Profesa, ni kushukuru kwa kuacha shughuli zako na kuja kushiriki na sisi katika hafla fupi sana ya kutiliana saini makubaliano ya mafunzo ya watumishi wa ZRA na Chuo cha Kodi. Nakushukuru sana. Leo tarehe 8 mwezi wa 11 tunasainiana ni makubaliano ya kutoa mafunzo kwa watumishi wetu, mafunzo yatakayotolewa na Chuo cha Kodi ambacho kipo chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Zanzibar ina mahusiano, ina mashirikiano, ina makubaliano ya mashirikiano na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tunashirikiana kwenye mambo mengi. Mambo makubwa tunashirikiana kwenye masuala ya kiufundi ya kodi. Wakati mwingine tunafanya kazi za kodi pamoja. Tuna mashirikiano ya masuala ya kitafiti ya kodi. Tuna mashirikiano pia ya mafunzo kwa watumishi wetu kwenye masuala ya kodi. Na mafunzo ni aina mbili. Kuna mafunzo ya kwenda kukaa kujifunza practically, wanakuwa attached kwenye ofisi za TRA, lakini pia mafunzo ni kwenda kufundishwa kwenye chuo cha kodi kwa muda wa miezi miwili mitatu. Watumishi wetu 126 watakwenda kufundishwa na chuo hiki cha kodi. Kwanza wanafundishwa namna gani watasimamia sheria za kodi kirafiki zaidi na walipa kodi. Hii ndio la kwanza ambalo wanafundishwa. Sasa wakiweza kutoka vizuri, maana yake ile malalamiko ya kuwa mistreated itakuwa imepungua sana, kama sio kuondoka. Lakini wanaenda kufundishwa uweledi wenyewe wa baadhi ya basics taxes. Watafundishwa mambo ya VAT, watafundishwa mambo ya kodi za huduma za bandari, huduma za kwenye airport, watafundishwa mambo ya excise duty, watafundishwa kodi mbalimbali, wanaweza kufundishwa basics zake. Kwa ile dhana ya kwamba wapo baadhi ambao hawa exercise, hawa administer kwa uweledi itapungua sana. Lakini pili, watafundishwa sasa ethics. Vitu gani ni makosa. Ukiwa ZRA rushwa ni dhambi kabisa na wala haitakiwi kabisa. Lakini sio hivyo tu, hata jinsi gani una watreat walipa kodi, jinsi gani unatumia kauli zipi kwa walipa kodi, jinsi gani unawasikiliza. Ethics zote watafundishwa. Lakini lingine wanaenda kufundishwa sasa customer care kabisa, ya namna gani ya kuwahandle watu wasiotaka kulipa kodi ili walipe kodi, namna gani ya kuvumilia lugha na kujipresenti ili mwisho wa siku walipa kodi wafurahie kulipa kodi. Sasa tuna watumishi wetu 126 tutasaini hapa, wanaenda kujifunza na ni kozi ya wiki moja kwa kila group ambayo imeanza tarehe 31 itaisha mwezi wa 12. Sasa tutasainiana hapa na wenzetu wa chuo cha kodi ITA ili zoezi hilo liendelee. Sasa walipa kodi wa Zanzibar watarajie nini baada ya kozi hii? Watarajie yafuatayo. Moja, mahusiano mazuri kati ya watumishi wa ZRA na walipa kodi wa Zanzibar. Sasa watakuwa wameshafundishwa na kwa sababu tayari baadhi yao wanauelewa huo, kwa hiyo hatutarajii kutakuwa na mahusiano mabaya. Sasa kwetu walipa kodi kama ambavyo tunawaita kila siku ni partners, wataendelea kuwa partner. Lakini la pili, watarajie sasa professionalism. Hakutakuwa na maamuzi ambayo hayana sababu, hakutakuwa na maamuzi ambayo hayana msingi. Kwa hiyo yale mambo ya kusema unaonewa au hauonewi yatapungua sana. Lakini watarajie watumishi ambao watakuwa more ethical, Wana uadilifu mkubwa baada ya kupata hii course. Lakini mwisho watarajie huduma bora, customer care kubwa sana kutoka kwa watumishi wetu. Sasa tuliona hili mtufikishie, waone kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kutaka tuboreshe huduma zetu yanafanyiwa kazi, yamekuwa yakifanyiwa kazi, na hii ni mojawapo sasa ya muendelezo wa kuyafanyia kazi. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii sasa kumshukuru pia Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nikushukuru na wewe Mkuu wa Chuo Profesa Jairo kwa kuendelea kutekeleza makubaliano ya mashirikiano. Kuna watumishi wetu wamekuwa wakienda TRA, wanaenda kwenye ofisi wanajifunza na wakirudi wanafanya kazi nzuri. Lakini even this tunachokifanya hapa ni ushahidi mwingine kwamba tunatekeleza makubaliano. Tunathamini sana na naamini baada ya muda Mamlaka ya Mapato itakuwa ya Zanzibar itakuwa bora sana. Wazanzibari watafurahia kulipa kodi, wanalipa huku wakiwa na furaha. Nawashukuru sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.